Za saizi nampigia simu mama, lakini naona apokei. Sasa sijajua kuna shida gani. Ah, mambo ya kusuka eh? Basi naomba nisaidie, mpe simu hapo mara moja. Za saizi safi tu mama, vipi huko mnaendeleaje? Ah, huku ni kwema tu mama yangu, ingawaje sio kwema sana, lakini uzima upo, tunashukuru Mungu, alhamdulillah. Ehe, sasa kwenye huyo huyo hapo mama uliomuulizia ndo nimekupigia simu ni kwa sababu ya yeye mwenyewe. Yeye anaendelea vizuri, lakini nimekupigia simu kwa ajili ya yeye mama, tujue tunafanyaje. Sawa. Sasa mama, kweli mimi nilikwambia anahitaji mwanamke na wewe ukawa umeniambia kabisa wanawake wembamba ndo wasafi. Huyu mwembamba sana sasa kapitiliza mama, yani kapitiliza, mtu mwembamba mpaka anatisha, yani nafika kipindi natandika kitandani, yani kama hata kama kalala, yani kama hajalala mtu, yani mama, mtu mwembamba mpaka anatisha kweli mama, huyu ndo nimuoe mimi? Sasa mama, mimi nilikwambia nataka mwanamke kweli, sijakataa. Nilikubali ndio, nilikuwa najua utaniletea kama ule ulompelekea blaza au mama, kwa sababu mimi ndo mtoto wa mwisho ndo mnanifanyia hivi makusudi jamani. Asa wewe mama umeniletea mwanamke, umeniletea bomba la umeniletea mpapai. Asa mama umeniletea mwanamke, umeniletea mpapai. Unanionea mimi kwa sababu mimi mtoto wa mwisho. Mbona blaza umempelekea mwanamke mzuri au kosa langu kukwambia mimi mama nichagulie mwanamke? Kwa mwanamke huyu, mwanamke mwembamba mpaka anatisha, hata ukitandika kitandani muda mwingine haonekani mamangu. Mama sio kwa mwembamba huu, we mama hujui. Mimi ndo nalala naye mama, mimi ndo naamka naye, hujui mama kinachonikuta mimi. Yaani muda mwingine unaweza ukawa umelala umeamka ghafla binivu, ukimwona anabadilisha nguo mama, yani da unanichanganya mama yangu mimi, huyu simtaki mimi mama. Mama haiwezekani, nilikwambia kweli mwanamke awe mwembamba lakini sio kwa mwembamba hivi mama, umemuona? Umemuona? Hata kama unamjua lakini mama huyu mwembamba bwana, mtu mwembamba kama bomba la maji. Mimi nampa nauli bwana, arudi bwana. Tumpango mimi namtafutia nauli huyu.
Dada, sija kuona katika hali hii. Kwani una nini? Nijibu basi dada.
Kipesile mdogo wangu, natamani kukwambia, lakini umri wako ni mdogo sana. Nitakuwa nakubebesha vitu ambavyo havistahili wewe kuvibeba. Acha tu mdogo wangu, yatakuisha tu haya.
Sasa basi acha kulia.
Kipesile, nikilia ndo afadhali yangu. Nahisi nikilia ndo kidogo machungu. Wewe acha tu mdogo wangu, yatakuisha tu haya.
Ndugu yangu, kwanza pole sana. Nimeyasikia maongezi yenu yote mlikuwa mnaongea na bi mkubwa.
We mkaka mbea wewe, we mbea wewe. We mbea wewe.
Sio hivyo. Mimi na wewe hatujuani. Inamaanisha hunijui sikujui. Lakini wewe mwanaume na mimi ni mwanaume. Kuna vitu vingine vya kiume natakiwa tufuatane, tuelekezane. Hilo swala unalopatia wewe changamoto sasa hivi, mimi ni msaada mkubwa sana kwako.
Una maana gani sasa?
Ndugu yangu, mimi naweza kukupa msaada
Eh?
na ukampata mwanamke mzuri sana.
Sasa blaza, hata ungekuwa wewe usichokijua wewe. Yaani mimi mama alichoniletea, kaniletea matatizo. Shida yake mama mimi ananifananisha mimi na Manchaka. Manchaka ndo achagui. Manchaka ana wanawake mbamba. Hasa akajua ule urafiki wetu bado unaendelea, wakati sasa hivi Manchaka mimi sio rafiki yangu. Na kama sio rafiki yangu Manchaka, mimi tabia za Manchaka mimi sizitaki. Manchaka mama ndo achagui, mama anajua hilo. Lakini mama kaniletea mwanamke. Mwanamke mwembamba blaza. Mwanamke mwembamba. Mwanamke mwembamba. Mwanamke mwembamba mpaka anatisha hivi ninavyokuambia. Nikishika kiuno yani mwanamke mwembamba hata nikitandika yani nitandike nding. Kama hajalala mtu. We blaza, kama utakuwa upo upande wa mamangu we nenda tu. Alafu mimi sasa kingine usichokijua, we malaya. Au mademu zako 30 si unaona, mimi nataka mwanamke wa kuoa, mimi sitaki kuwa malaya kama wewe.
Unaweza ukampata mwanamke ambaye ana shepu, ana kiuno kizuri kama unavyohitaji, ni bonge. Mimi unaponiona hata mimi sipendagi wanawake wembamba. Ndio maana ukiangalia katika listi ya mademu zangu wote niliokuwa nao 30, hakuna demu wembamba. Kwa ndugu yangu, usikae ukanyongea, ukanyanyasika kwa ajili ya hiyo sababu. Msaada wako nimefika. Nitakusaidia brother, ukiwa kama mwanaume mwenzangu. Kwa hiyo mawazo toa.
Sasa unaponiona mimi Mwanaidi atanikubali mimi?
Uko na mimi. Kama we hautoweza, mimi nitamaliza kila kitu ndugu yangu. Niko kwa ajili yako ya msaada.
Mimi nataka kuoa, basi limeisha hilo blaza.
Ehe. Hapo ndo nilipokuwa nataka kusahau. Kuna mwanamke mmoja anaitwa Mwanaidi.
Nenda kwa baba Mwanaidi. Lakini nimuone sasa, nimuone.
Yaani ni bonge la mwanamke. Yaani mwanamke, unajua mwanamke unatembea naye hata ukifika kwa rafiki zako upate shida kumtambulisha. Ni bonge la mwanamke kweli kweli ninavyokuambia, utamuona.
Basi hamna shida bro. Mungu amtupi mja wake. Tunaenda.
Hivi kaka, ulioyafanya mwenyewe unaona mazuri, si ndio? Unajiendekeza sana eh? Unatoka hapa, unapiga simu, unamwambia mama, usijui mwanamke mwenye mwembamba, si kafanyaje fanyaje. Yaani hiyo tabia mimi sijaipenda, kusema ule ukweli. Tena sijapenda na sijapenda kabisa. Na kitu ulichokifanya ni kibaya. Yule mtoto wa watu na yeye kwani yeye hahitaji kupendwa? Hataki kupenda. Mbona anakupenda tu kakaangu, upendeke vipi wewe? Umepata mwanamke mzuri, anakupenda mtoto wa watu. Unachotaka anakufanyia, anakujali, lakini sio wewe.
Wewe hujui tu, wengine hafanyi.
Sasa hivyo vitu ambavyo hafanyi mimi sijawahi kuviona, ambavyo hakufanyii wewe. Mimi katika macho yangu naona anakujali kwa kila kitu. Wewe una hila, na hiyo hila yako hutokana na mwanamke yoyote. Mimi nakuhakikishia, mimi nipo na nitaona tu kama utakaa na mwanamke wewe mwingine. Kwa hiyo hila yako, mwanamke kama yule mzuri tu, lakini wewe umeenda kumwambia mama, sijui mimi mwanamke mwenyewe mwembamba, sikafanyeje, mara sijui hana shepu, hana nini, kavyo umemuunda wewe. Sasa kama mwanamke unayemtaka wewe, kaa mchole, alafu ndo mchukue mwanamke unayemtaka wewe wa design yako.
Tapata tu.
Shauri yako hiyo utajua wewe, lakini kwa yule mwanamke mimi nakusihi tena kwa mara ya mwisho, yule msichana anakupenda kakaangu, nenda mbele na kurudi nyuma, kaa umfikirie mara mbili mbili. Ila kama utaendelea na msimamo wako huu, haya.
Nilishwa vitamu vinono najilia, biliani angamia, penzi twadalika napo kidali.
Utadalikwa sana na bado.
Vipi, mbona unapumua sana hivi?
Nilikotoka ni mbali sana, na nashukuru sana kukutana na wewe hapa.
Kuna mpya?
Unajua wewe ni mwanamke mzuri sana na una hadhi zote za kufanya wito wa mwanamke. Hapo bila shaka naweza nikasubutu, kuna mwanaume amejitokeza wenye thamani ya maisha yako, mwenye kujua upendo wako, mwenye kukujali. Mwanaidi, wewe ni rafiki yangu, unanikubali kwa kila kitu, na ndio maana nikaja kukufikishia hizi taarifa. Mwanaidi,
Unajua sikutaka kucheka, ila tu nimejikuta nimecheka. Gulugulu, hivi uko serious na hiki unachokizungumza au? Mbona kama unaongea kwa kujiamini sana? Wewe huyo mwanaume umemuonea wapi? Mmekutana wapi mpaka unakurupuka kurukuru uje mimi uniletee mwanaume wa kunioa? Umempata wapi?
nina akili zangu timamu na nakujua wewe ni rafiki yangu mkubwa sana. Siwezi nikakuletea kitu kibaya kwako. Ukiniona nimekuja kwako na kitu sahihi,
Gulugulu, mimi nakuamini sana, lakini pia ninashangazwa na hili. Ni kweli mimi nataka kuolewa, lakini ndoa si kama hivyo unavyokurupuka wewe. Unajua fika wanaume sasa hivi 80% wameisha. Wanaume wengi ni matapeli na ni waongo. Wewe umempata wapi wewe mwanaume kutaka kunioa mimi? Umemchunguza vizuri? Unamjua vizuri mpaka unaniletea mimi rafiki yako? Eh? Rafiki yangu, nisikilize nikwambie kitu hiki kimoja. Kama kweli unanidhihirishia huyo mwanaume ni muuaji, nikutanishe naye.
nadhani huu ni muda sahihi kwako. Ukileta chuga chuga na janja janja, mambo mengine mazuri utayakosa. Ninatamani hapa nilipo hata sasa hivi niinuke ili nikakutanishe neni. Na usilojua Mwanaidi, sio kila mwanaume ni mbaya kwako. Hapana. Siku zote inasema samaki akioza mmoja sio wote wameoza. Katika watano hata mmoja atapatikana mzima. Mtu aliyekuwa timamu darogi zake akiongea unazijua kuwa huyu kuna kitu kinamsumbua. Ninakuletea hapa ni rafiki yangu wa karibu sana, na ana akili timamu, ana mawazo timamu. Ninatamani tusiupoteze huu muda tunaopoteza hapa, tuondoke nikakukutanishe naye ili mambo mengine yaendelee. Nipe mkono.
Kipesile, kumbe umerudi?
Mbona mimi nimerudi muda? Alafu chenyewe dada, Nimerudi, nimeingia jikoni, nimeenda kule kwenye kabati, hata chai hujanipikia. Hamna chochote nilichokuta.
Kweli mdogo wangu nisamehe. Lakini naenda kukuandalia sasa hivi chakula. Nisamehe mdogo wangu.
Sasa dada, unaniandalia sasa hivi? Sasa yani sio semeje. Yaani hata kama mambo unasema mimi ni mdogo, niambie tu. Naweza nikakupa wazo lolote. Unafikia mpaka hatua hamna kitu chochote unanipikia, naenda shule, nirudi nikute chakula hamna kitu.
Naenda kukupikia mdogo wangu.
Ah.
Usijali.
Ndimbo, mbona kuwa mpole hivyo? Unajua Guruguru sifa ambazo amenipa kuhusu wewe ni tofauti na ninavyokuona. Mbona kuwa mnyonge hivyo? Shida nini?
Alafu Mwanaidi mama, mimi nakuogopa sana. Mwanaidi we mzuri sana. Lakini kitu kingine mama, mimi nakuahidi Mwanaidi nitapambana usiku na mchana kutunza uzuri wako.
Mwanaume huwa hamuogopi mwanamke.
Hamna shida mama, mimi mwenyewe nakupenda sana.
Ina maana unanionea aibu kiasi hicho?
Mwanaidi bwana.
Hebu basi acha utoto bwana na wewe. Nikombe kitu baby. Nenda tuende ndani basi.
Ndani tena Mwanaidi, tusiende ndani bwana mpaka tuoane.
Semaje?
Tukienda ndani tutafanya matusi huko, tutapata dhambi. Ngoja tuoane Mwanaidi.
Ndimbo.
Ndiyo mama.
Hivi unakielewa unachokisema?
Ngoja tufunge ndoa mama. Kama ndani mimi kitanda nishatandika. Tusiende saa hizi. Ngoja tuoane Mwanaidi. Ngoja tuoane.
Mama. Sikia. Twende ndani mara moja. Twende ndani. Ina maana uko serious ya?
Ndio.
Utanitafuta. Sasa wewe ni mwanaume wa design gani? Unataka unioe kabla hata sijakufahamu? Nikiuza mbuzi kwenye gunia. Inawezekana ni mwanaume tu kimuonekano, lakini kindani si mwanaume. Unataka niuzie mbuzi kwenye gunia? Tunaenda ndani ama? Sikiliza. Siku utakayonihitaji utanitafuta.
Safari njema mama. Mwanaidi vizuri. Angalia majani, usije ukajichoma na mwiba. Alipiga busu.
Basi hapo tu kakaangu wewe. Ukishakuja na jambo lako tu, wewe utacheka wewe, kuongea uongei.
Mimi nilikuja kukwambia dada yake Ndimbo, usimdharau mtu usomjua.
Sasa hapo hizo methali zako mimi ndo nakuwa sikuelewi kakaangu, ndo uniambie hicho kilichokufurahisha na mimi nipate kufurahi tucheke wote.
Na hivi karibuni nataka kuoa. Mungu akipenda mimi tafunga ndoa mimi. Ndoa yangu itakuwa kubwa sana na watu wakubwa watakuja kwenye hiyo ndoa. Yaani kwa kifupi dada, unajua nini? Nimepata mchumba. Naitwa Mwanaidi.
MWANAIDI wangu mimi dada. MWANAIDI ananipenda, ananipenda sana. Na historia ya MWANAIDI dada, anaijua Gulugulu vizuri. Na Gulugulu ndo alikuja akaniambia mimi, unaniona mimi Ndimbo mweusi, nafaa kuwa na MWANAIDI mweupe mimi dada. Nampenda sana MWANAIDI. Hivyo ujio wangu sio wa barua, ujio wangu dada mimi sio wa kadi. Nimekuja kukwambia kama familia ya Ndimbo, ujue una wifi yako dada anaitwa MWANAIDI. Na MWANAIDI anasema ananipenda mimi, ananipenda sana sana.
Kabisa.
Ndiyo dada, na nimesema nitakukutanisha naye ili unipe CV zangu. CV zangu mimi nataka nikikukutanisha na MWANAIDI dada, utafurahi sana. MWANAIDI mzuri sana dada.
Haya kakaangu, mimi namsubiria tu wifi yangu MWANAIDI nije nimuone.
Hamna shida, hamna shida dada, MWANAIDI utamuona. MWANAIDI wangu huyo, MWANAIDI wangu utamuona dada. Halafu kitu kingine dada, MWANAIDI leo alikuja nyumbani. Alivyokuja nyumbani aibu kusema,
Bwana niambie.
akanifata MWANAIDI akanambia mimi naitwa nani, salamu zangu Gulugulu kampa. Nikamwambia mimi ndo Ndimbo, ndo Ndimbo wako mimi MWANAIDI. Akasema ananipenda, akanisogelea mimi dada. Akaamua kunipiga busu, busu zito sana lile dada. Alafu baada ya hapo MWANAIDI akataka twende chumbani. Nikamwambia MWANAIDI, ngoja kwanza nikuoe ndo upate ruksa ya kuingia chumbani. Umeona hiyo dada eh?
Haki ya Mungu.
Kwa sababu mi najua mi dada, tungeingia chumbani tungeenda kufanya matusi mule.
Ukistaajabu ya Musa. Kwa kweli.
Ndo hivyo dada.
Yaani kakaangu wewe, hata sijui nisemeje, maana maneno mengine nikiongea nitaonekana kama vile nakukosea heshima na adabu. Kaka, kwa hali iliyokuwa sasa hivi, kwa hali tunaenda nayo dunia ya leo, eti mwanamke kaja mpaka kwako anajirahisisha mwenyewe, wewe ukae useme eti msubirie mpaka ndoa. Kaka, hapo umefeli. Tena umefeli, na atakuona bwege, atakuona mjinga, ataenda kukusifu vibaya huko. Ulikuwa hujui? Yaani alivyotoka pale wewe mwanamke kashakudharau. Akifika huko mashoga zake ukipita atakuonyesha kidole, mwanaume mwenyewe ndio yule, nimeenda mpaka kwake kashindwa kufanya chochote. Yaani wewe mwanamke lazima wewe hakuone zoba. Unajua hakuone zoba?
Kaondoka kafurahi tu, hajaniona zoba. Kaondoka, anaondoka mwendo wake wa kitwiga, mwendo wa kinyonga.
Sawa.
Alivyofika kule mbele akaanza kutembea kwa madoido kama nyoka. Madoido ya MWANAIDI ananiona na Idi wangu mimi dada. Dada, MWANAIDI hajakasirika. Na unaona simu yangu hii dada, kama MWANAIDI angekasirika angekuwa kanitumia meseji na nisevu hapa mke wangu mimi MWANAIDI. MWANAIDI wangu, au nimpigie simu msikie? Wasanii wanaimba dada. Ulisema wa nini? Mwenzio kaniweka ndani na mliwaza.
Haya.
MWANAIDI wangu huyo dada. Kwa hiyo ndo ujio huu wa leo, nimekuja kukwambia nimepata mchumba.
Sawa, lakini siku nyingine kakangu usirudie. Mwanamke akijilengesha yeye mwenyewe, yaani atakavyotaka yeye na yeye ndio utake hivyo hivyo.
Sasa kwa nini wanawake mnatakaje? Kwa hiyo kama mtu akimsindikiza mwanamke mpaka Mbagala rangi tatu, huyo ni bwege dada? Sasa wanawake mnatakaje?
Yaani wewe alivyotaka yeye na wewe ndio ungetaka hivyo hivyo. Ndio unavyotakiwa uende na mwanamke. Sikataka yeye na wewe ndio ungetaka hivyo hivyo.
Kwa hiyo kumbe mwanamke ukimsindikiza mpaka rangi tatu akakuita bodyguard, kumbe wewe ni bwege dada.
Yaani ni bwege, anaenda lazima hata akakutangaze vibaya.
Ndio maana kumbe yule meneja anawafanya vibaya yule.
Kumbe ukimsindikiza mwanamke mpaka Mbagala rangi tatu. Kumbe wewe ni bwege dada. Sawa, nitambembeleza Mwanaidi aje nyumbani tena.
Aya, sawa. Siku nyingine usifanye makosa kama hayo.
Haya dada, haya dada, bye.
Aya, bye.
Bye dada.
Aya, baadaye.
Haya.
Katika kitu ambacho umewahi kunikosea ndo hiki. Ni rafiki yangu, nimekuamini sana, lakini kwa hili ulichokifanya, kwa hiki ulichokifanya, kiukweli nimekushusha sana. Siku ile nimekuuliza mara mbili mbili, ukanithibitishia kila kitu kwamba ni mwanaume ambaye anaeleweka, mwanaume ambaye ni mzuri, mwanaume sijui ni, ulijielezea sana. Umenikutanisha na zoba gani lile? Gulugulu, kweli? Yaani ndio umenichoka kiasi hicho. Kiasi kwamba unaweza ukajizolea mwanaume yoyote yule ambaye wewe unamjua wewe ukaniletea. Umeniona mimi zoa zoa, si ndio?
Mwanaidi, kuongea sana sio kunamfanya mtu aelewe. Unaweza ukaongea maneno hata 100, lakini mtu hajawa bado hajakuelewa. Naomba nieleweshe.
Gulugulu, umenikutanisha na yule mtu wako. Tumeongea vizuri, tumeelewana. Namwambia twende. Twende chumbani. Kwani yeye si mtu mzima, hajui kwamba chumbani kunafanyika nini? Ananiambia eti siwezi kufanya chochote mpaka nikuoe. Kweli karne sasa hivi kuna mwanaume wa design ile? Hivi yule mwanaume ni wa leo kweli? Mwanaume anasema eti kwamba mpaka nikuoe. Kweli? Ni mwanaume karne hii sasa hivi? Gulugulu, umeniletea mtu wa design gani wewe? Hivi kweli uko serious kweli wewe? Uko serious na maisha yangu Gulugulu?
Mwanaidi, unachoshindwa kuelewa wewe, kuna wanaume na mwanaume. Yule ni mwanaume sahihi kwako. Na mimi hapa nilikuwa natamani uniambie Gulugulu, sisi ndoa yetu kesho kutwa. Ningalisherekea na kufurahia pia. Unapokuja kunipa lawama, haina tija kusema unajenga kitu kwangu Mwanaidi. Huu sio muda wa kunipa mimi lawama.
Gulugulu unanifurahisha sana. Lawama? Lawama? Ulitaka nimpe nani lawama kama sio wewe? Wewe si ndio umeniletea ule msukule? Nani ambaye ameniletea msukule kama sio wewe? Ulitaka nimpelekee nani hizo lawama? Hivi unajielewa kweli? Yaani katika kitu ambacho umenikosea narudia tena ni hiki. Sasa nisikize nikwambie, yule mtu wako simtaki tena. Wala sitaki unikutanishe naye tena. Yaani iwe mwanzo na iwe mwisho.
Mwanaidi, naomba hilo swala niachie mimi. Mimi ndo niliyokutafutia yule mwanaume. Nitajua mimi ninalimalizaje. Ila sasa hivi sina muda. Maana nawahi sokoni kwenda kuchukua mahitaji. Ila nitakutafuta. Na imani umenielewa.
Sawa. Ukweli utajulikana tu. Yaani ukistaajabu ya Musa utaona Firauni. Yaani nilijua nitapata mume nikaletewa msukule. Mungu ya Rabbi.
Kipesile, mbona hujabadilisha nguo mpaka sasa hivi?
Yaani nilivyotoka shule nikaenda nyumbani. Njaa ilikuwa inaniuma sana. Nikaenda jikoni nikakagua, hamna chochote kilichokuwepo. Nikazani labda dada kaniandalia mezani. Nimeenda mezani sijakuta kitu. Ila kinachonichanganya, dada yangu yeye muda wote anakuwa ni mtu wa kulia tu, analia tu. Kila nikimuuliza, dada unalia nini? Aniambie, ananiambia sijui bado wewe mdogo. Sasa mimi anaweka katika wakati mgumu. Iko kitu ambacho kinaniumiza kichwa. Yaani mpaka anashindwa kupika.
Nisikilize Kipesile. Kitu kikubwa ambacho kipo sasa hivi, si ndio? Unatakiwa kumuonyesha upande wako wa pili. Wewe ni nani? Na utajua kila kitu. Kipi ambacho kinamsumbua.
Kwa hiyo hujala, si ndio?
Na njaa sijala toka nilipotoka shule sijala.
Basi twende nikakununulia chakula.
Ndimbo mwanangu, ndio umefanya nini mwanangu? Yaani mimi natumia nguvu kubwa, akili nyingi kukutafutia mwanamke, anakuja pale tena mwenyewe anakwambia twende ndani, unashindwa kuingia ndani. Una akili kweli we?
Na mimi nilichofanya Guru, nimekuheshimisha wewe baba. Nimefanya kukulinda wewe Bladi. Usichokijua wewe Guruguru, mimi sijatailiwa bado.
Ndimbo, hayo maswala usinieleze. Kuto kutairiwa mimi yananihusu nini? Nisikilize ndugu yangu. Kuna wakati mwingine lazima utumie akili. Umri uliokuwa na wewe kuniambia hadi sasa hivi hujatairiwa, huo ni uongo.
Ningeenda naye ndani baba, angeniona mimi, alafu angekuwa ananiita Govinda. Mtaani wangeniita Govinda, yaya, Govinda, yaya. Kwa hiyo nilichokifanya mimi ni bora nisiende naye wakati prosesi za ndoa zinaendelea. Mimi nitaenda jando baba.
Sikiliza sasa nikwambie. Wewe si hujatairiwa, lakini kumkatalia kwenda ndani na angaenda kuona kama hujatairiwa, hivi kipi kingekuwa bora?
We malaya wewe. Unataka mimi nipate dhambi wewe. Unataka nifanye madhambi. Kwa hiyo ulitaka twende ndani tukafanye matusi. Malaya wewe.
Na kukataa.